Kuwa katikati ya ufufuo na uzima haimaanishi wewe ni mtoto. Anaweza kuwepo mtu yuko katikati yetu lakini baba yake ni Misri, mama yake wa ufufuo. Walawi 24 mstari wa 10 hadi wa 16. Wana wa Israeli wako wanasafiri kutoka nchi ya Misri kuja nchi ya Kanani. Kumbe kuna mwanamke mmoja humo katikati yao, Myahudi, lakini aliolewa na Wamisri wakiwa Misri, wakazaa mtoto. Nisikilize vizuri. Wana wa Israeli wanatoka Misri, walikuwa wanakaa Goshen. Kumbe kuna mama mmoja wa Kiyahudi kachomoka Goshen, kaenda kuzaa na baba wa Kimisri. Sasa siku ambayo wanaondoka safari ya kwenda Kanani, yule binti akawa kwa mama yake siku hiyo. Msafara ukaanza. Wanakwenda, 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 naye anakwenda Kanani, ila sio Myahudi, baba yake yuko Misri. Tunakuaga nao kabisa, mnakuwa nao, ila baba yake yuko Misri, hayuko hapa. Wepesi kukufuru. Basi wakiwa katikati pale wamekaribia nchi ya ahadi, ikatokea yule binti ambaye baba yake ni Misri akagombana na Myahudi hapo kambini. Yule binti akasema, mpumbavu Mungu wa Israeli, mwenda wazimu chizi Mungu wa Israeli, akatukana. Watu wakamsikia. Akaitwa, wewe unayemtukana Mungu aliyetuvusha kutoka bahari ya Shamu, Mungu aliyewapiga wa Misri kwa mapigo unamtukana, Mungu aliyeleta mapigo 10 ya Misri unamtukana. Watu wakasubiri maelekezo ya Bwana, afanyweje? Kutukana kwake kulikuwa sio kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hana baba yake hapo. Hana baba yake hapo. Kuna majitu ambayo hayana baba yao. Walikuwa kwetu, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu, wangekaa na sisi. Mimi sikuwa baba yao. Ila kwenye safari tunao. Ndiyo maana wanatukana, kwa sababu kwenye safari tunao, ila baba yao tumemwacha Misri, sio mimi. Wakasubiri maelekezo ya Musa. Huyu binti afanyweje? Ametukana Mungu ingawa yuko na yeye anaelekea Kanani, amevuka bahari ya Shamu na yeye amekula mana zetu na yeye ameona jiwe linageuka kuwa maji, ameokoka na nyoka wa moto na yeye, lakini anatukana, afanyweje? Lakini sio mtoto. Ndiyo maana huu unaona kanisani baraka zinaachiliwa, mwingine mko naye hapati. Sio mtoto, hajajiweka chini ya ule utoto. Biblia inasema mnao walimu 10,000. Walimu wako wangapi? 10,000, lakini hamna baba wengi. Baba ni mmoja tu. Kama mimi sio baba yako, basi mwingine yuko Misri kule. Ndiyo maana nikasema kuna wengine hata kama ukiachilia baraka hawawezi wakapata, maana wao wana baba yao yuko Misri pale. Wangekuwa wetu wangekaa na sisi, ingawa tulikuwa nao lakini hawakutoka kwetu. Maana wangekuwa itoka kwetu wangalikaa na sisi. Wana baba yao yuko Misri. Musa akauliza wafanyweje? Musa akaenda kuuliza kwa Bwana. Akasema kwanza wale waliowaona washike mikono yao kichwani. Waliowaona wanatukana. Umemwona? Saa ya kushika mikono kichwani. Alafu cha pili, wale wewe uliyewaona ndiye wewe wa kwanza kutupa jiwe. Kama hujatupa jiwe uko nao. Mungu akasema hivyo, yeye aliyewaona awe wa kwanza kwa nini kutupa jiwe. Wayahudi wakachukua mawe, akaanza kupewa yule binti, kacha kacha kacha. Musa akaambiwa huku yule binti anapata mawe, baba yake yuko Misri. Akapigwa mawe mpaka akafa. Unanielewa eh? Nisikilize vizuri. Ila yule binti Amevuka naye bahari ya Shamu, amekula mana zetu, naye kala mana. Maji yalipokuwa machungu, tulipotengeneza maji matamu, naye kanywa. Walipotokea nyoka wa moto tukapona, naye kapona. Ila kumbe mimi sio baba yake. Wakagundua baba yake tumemwacha Misri. Taka nizungumze na mtu, kwa mtu ambaye ni mwana wa ufufuo, Mungu amesema baraka inaanza leo kwa jina la Yesu. Baraka inaanza leo kwa jina la Yesu.